Serikali imejipanga kutokomeza mitandao mitano ya uhalifu wa kutumia silaha inayojihusisha na uporaji wa mamilioni ya fedha kutoka kwa wafanyabiashara wa miamala ya fedha jijini Mwanza, pamoja na kuwaua zaidi ya watu 7 na kujeruhi wengine 10 kwa risasi tangu Machi mwaka huu. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwanga wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Misungwi na kuwaondoa hofu wananchi wa Mwanza kuhusu usalama wao na kuwataka kutoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa wahalifu hao. Amecus Butunga na taarifa zaidi.
Zidi kutanda jijini Mwanza kufuatia ongezeko kubwa la matukio ya uhalifu wa kutumia silaha. Matukio hayo ambayo yameongezeka tangu mwezi uliopita yanahusisha uvamizi wa maduka ya wafanyabiashara wa miamala ya fedha ambapo zaidi ya watu 7 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine 10 kujeruhiwa wakati wa uvamizi huo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Misungwi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga amesema kuwa ongezeko la matukio hayo limeizindua serikali.
Serikali tumeliona na tumeona tuimarishe ulinzi, niwahakikishie tu wananchi wa mji wa jiji la Mwanza kwamba ulinzi utaimarishwa na wale ambao wanaendelea na ujambazi sasa wajiandae, au sisi au wao, tutawakamata, tutaweka kwenye vyombo vya sheria na atachukuliwa hatua. Ni wasihi tu waache.
Waziri Kitwanga amesema kuwa uchunguzi uliofanywa na serikali umebaini kuwepo kwa mitandao 7 inayoendesha uhalifu jijini Mwanza.
Jiji la Mwanza kuna mitandao 7 ambayo tayari tumeshaibaini. Sasa kama mitandao 7 tumeshaibaini, hao walioko kwenye mitandao 7 wajue kwamba tumeshawafahamu. Tayari tumeshavunja mitandao miwili. Sasa tunakwenda kuvunja hiyo mitandao mingine mitano. Lakini tuwaombe wananchi washirikiana na sisi. Yawezekana sisi tumeshagundua mitandao 7, ikawepo mitandao mingi zaidi kuliko ambavyo tulidhania.
Kando ya kuzorota kwa hali ya usalama wa raia na mali zao jijini Mwanza, Waziri Kitwanga ambaye ni mbunge wa jimbo la Misungwi amekabidhi baiskeli 118 kwa makatibu wa matawi ya CCM ili kutatua changamoto ya usafiri.
Wana CCM tuiheshimu Chama cha Mapinduzi kama chama chetu. Tofauti zetu za kibinafsi tusiziweke ndani ya nini? Ya chama.
Kuna tatizo moja ndani ya matawi. Hamfanyi vikao ndugu zangu. Chonde chonde. Naomba mfanye vikao.
Tumekupa nyenzo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ujipime, nimepata nyenzo ya kufanyia kazi, kwa hiyo nitakapokuwa nafanya kazi ili niweze kurudi tena watu wanione ninafanya kazi. Kwa hiyo ufanye kazi ili urudie.
Baiskeli hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 zimekabidhiwa kwa wahusika na katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, Miraji Mtaturu.
Tuwe na utulivu, tuimarishe amani. Kuna baadhi ya watu wachache wanataka kuchafua taswira ya nchi yetu. Kuna majambazi wanatumia fursa hii kuchafua nchi. Nendeni mkawabaini kupitia matawini. Mnaohisi kuna dalili yoyote, ripotini kwenye maeneo yanayotakiwa.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.